Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, tukaendelea na darsa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiwa tuelezea masala ya al-anbiya wan-nubuwa, na tuko katika kumwelezea Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam na mambo mengi ambayo kwamba ilitokea baina yeye na Firaun. Tulikoma darsa iliyopita ya kwamba Firaun aliitisha waganga wa Misri wote ili waje wapambane na Nabii Allah Musa. Kiasi ya akili yao walikuwa waona kwamba ile fimbo kubadilika nyoka na mkono wa Nabii Musa kung'ara ni uganga. Hawakufahamu kwamba hii ni miujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu wao mambo yao ya kiuganga, wakafahamu na Nabii Musa alayhi salam amekuja na uganga. Sasa alipowashauri watu wake kwamba huyu bwana amekuja na adai kuna Mungu, mimi si Mungu na mimi ndiye Mungu niliyojitangaza hapa Misri, na amenitupia fimbo imebadilika nyoka, mkono umetia katika kifua chake akitoa wang'ara. Kwa hivyo amekuja na uganga. Wale washauri wake wakamwambia hiyo haina shida, sisi tuitishe waganga wetu wote wa Misri waje pambana na yeye na watamshinda, itakuwa habari zake zimekwisha. Waganga wakaja kama sira inavyotuelezea au tarikh, na Firaun akawaambia ya kwamba wakusanye nguvu zao zote na lengo lao leo ni moja, ili wamshinde Nabii Musa. Kisha wa aghrahum bilmali walmansab wa an yaj'alahum min khassatihi fima idha tamakkanu ala Musa wa ghalabuhu, na akawaghuri kwamba nitawapatia mali, nitawapatia zeo na mutakuwa ni katika watu wangu hasa wa karibu wakati mutakapomshinda Musa. Thumma kanat natija, tukaendelea mbele darasa ya leo tuambie kwamba matokeo yalikuwa ni kwamba baada ya kuwa kumejadiliwanwa, watu wamepambana, watu wamehudhuria waangalie mashindano, wakataka hawa waganga kwa Nabii Musa aitupe ile fimbo yake, au yabda'u hum bil ilqa, ama wao waanze kutupa. Na huku wakawa wajifanya wana nguvu, wa itiqadan bil ghalaba, wakiwa wajitakidi kwamba wao ndio washindi na watashinda. Qur'an yatuambia qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu almulqin. Wakamwambia Nabii Allah Musa kwamba ima uanze kutupa wewe uchawi wako, wakifikiria kwamba ni uchawi ule ambao kwamba amekuja nao Nabii Allah Musa, ama tuanze sisi. Qala alqu falamma alqaw saharu a'yuna nnasi wastarhabuhum waja'u bisihrin adhim. Nabii Allah Musa akawaambia tupeni nyinyi, anzeni nyinyi kutupa. Na wakatupa fimbo zao na zile kamba kamba zao, na wakawafanyia watu uganga kisirimato, manake waone kwamba ni nyoka na hakuna lolote. Na wakaja na uganga mkubwa kabisa. Qur'ani yasema wa auhaina ila Musa an alqa asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tukamletea wahi Musa alayhi salatu wassalam ya kwamba tupa fimbo yako, ukitupa itabadilika nyoka, na nyoka atakuwa talqaf ma yafikuna, atawatafuna tafuna wote hizo zijoka zao. Nabii Allah Musa akatupa fimbo yake, na Qur'an yasema fawaqa'a alhaqqu wa batala ma kanu ya'maluna, ukweli ukapatikana na ukatuka na yakabatilika yote yale ambayo kwamba wakiyafanya hawa waganga wa Firaun. Faghulibu hunalika wanqalabu saghirina, wakashindwa na wakaondoka ili hali ni wanyonge, wasikitika na ushindi ambao kwamba ameupata Nabii Musa, na unyonge huu zaidi ulimpata Firauni na ile timu yake, kwa sababu tutasoma mbele tarehe ya kwamba waganga wote walisilimu pale pale. Nabii Allah Musa alipokuwa amewaambia anzeni nyinyi kutupa, na wakatupa fimbo zao na kamba kamba zao zile, waqalu mughtarrina, tena walipokuwa watupa huku wakawasema na huku wakighurika na kujiona na kujigamba ya kwamba bi'izzati Firaun inna lanahnu alghalibuna, kwa nguvu ya Firaun, ikiwa amini na wajitakidi kwamba Firaun ni Mungu. Kwa hivyo huku wastupa na huku wazungumza haya maneno kwamba kwa nguvu ya Firauni sisi ni washindi. Nabii Allah Musa akaangalia zile kamba kamba zao na fimbo zikawa zimebadilika nyoka. Nabii Allah Musa kidogo akaingiwa na wasiwasi, kama Qur'ani inavyosema, fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Nabii Allah Musa akahisi hofu katika nafsi yake baada ya kuona nyoka zimekuwa nyingi pale, lakini Mwenyezi Mungu asema qulna la takhaf, tukamwambia Musa usiche, usiogope, hakika wewe ni mshindi na wewe utakuwa juu tu. Kisha tupa hicho ambacho kwamba kiko katika mkono wako wa kulia, ikiwa ni fimbo ile, itatafuna tafuna hizo zijoka zote. Na hawa jamaa wamekuja na uganga na vitimi vya kiuganga, na siku zote mganga hafaulu. Yadhkuru almuarrikhuna, wana tarikh ama wenye history wataja ya kwamba anna Musa alayhi salam lamma alqa al-asa, Nabii Allah Musa alipoitupa fimbo yake, inqalabat ila hayatin adhima, ilibadilika nyoka mkubwa. Laha unuqun tawil, ikawa nyoka yule ana unuq, shingo tawili ndefu, na ana shikl wa shiklun mufzi'un hail, na ana shikli manake shepu ambapo kwamba ni yenye kubabaisha na yenye kutisha. Hatta inna nasa harabu faz'an minha, mpaka watu wakakimbia kwa sababu ya kumcha ule nyoka, manake alikuwa si nyoka kawaida. Jamaa zao zilikuwa zijoka joka, fimbo ya Nabii Musa ikabadilika nyoka mkubwa mwenye kutisha, mpaka wale ambao kwamba walikuwa ni hadhirina pale wakiangalia mashindano wakafanya wasiwasi, wakaanza kukimbia. Waqad aqbalat hadhihi alhayatu, na akawa amekabili huu nyoka katika zile zijoka joka za waganga. Faja'alat talqafuha fi asra'i ma yakun, akawa nyoka huu huwatafuna zile zijoka zijoka za waganga kwa haraka sana. Wannasu fi faza'in waltirab, watu washangaa na kutabakwa na manake maajabu kabisa. Waganga wametupa vitu vao vimebadilika nyoka. Nabii Musa fimbo yake moja imebadilika nyoka mmoja tu, lakini amewatafuna tafuna wote wale nyoka wengine. Wakawa watu katika faza wa fi duhshatin wastighrab, wakawa waona maajabu, manake mambo mageni haya, hatujawahi kuona masala haya sisi. Ikawa sasa matokeo manake ya mashindano yamekuja hivyo. Watu wa Firauni waganga wake wametupa vitu vao vikabadilika nyoka wengi wadogo wadogo, na Nabii Musa alipotupa fimbo yake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama alivyomwambia Mwenyezi Mungu kwamba tupa fimbo hiyo itabadilika nyoka, na nyoka akawa ni mkubwa sana, akatafuna tafuna vijoka vote vilivyoko pale, na watu wakawa waona mambo mageni na wakashtuka, wengine wakaanza kukimbia. Tarehe yasema ya kwamba waganga wakafahamu Ya kwamba hapa kuna kitu kikubwa sana. Tuambiwa wakana awwalu man adh'ana lilhaqi wa a'lana imanahu innama hum as-sahara. Mtu wa kwanza kabisa ama watu wa kwanza waliokubali haki na wakatangaza imani yao ni wale waganga. Alladhina ata bihim firaunu liyansuruhu, waganga ambao kwamba Firauni aliwaleta ili wapate kumnusuru na kumsaidia na wapate kumshinda Musa alayhi salam. Tarikhi yasema amana saharatu, waganga wote wakamwamini Nabii Musa na wakakubali kwamba Mungu ni Mungu na Firauni si Mungu. Wasajadu lillahi azza wa jalla, na wakamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa aqarru bilwahdaniyati lahu, na wakakubali kwamba Mungu ni mmoja, Mungu ni yeye peke yake, hakuna Mungu mwingine. Liannahum, kwa kuwa hawa waganga, aiqanu, walikuwa wameakinisha na wamekuwa na yaqini, anna hadha, kwamba hili la Musa ama huyu Musa, laisa bisihrin wala sha'wadhatin, haya si masala ya uganga wala si kisirimato. Manake waliona maajabu, nyoka mmoja amekuwa mkubwa, ametafuna tafuna nyoka wote wa waganga, wakawa na yakini hapa hakuna uganga wala si kisirimato wala zurin wala buhtan, wala hakuna uzushi hapa wala kubambanya bambanya na kupaka watu mafuta. Wa innama hiya ayatun min ayati llahi albahira, wakaamini kwamba hii ni alama na ni miujiza katika miujiza Mwenyezi Mungu ilikuwa mikubwa, ilikuwa wazi na yenye utisho. Adhharaha ala yadi rasulihi Musa, wakafahamu kwamba hii ni miujiza Mwenyezi Mungu amedhihirisha juu ya mkono wa mtume wake Nabii Musa, ili iwe ni dalili kwamba Firauni si Mungu. Litakuna burhanan ala sidqihi, hiyo ni dalili na ni hoja juu ya ukweli wa Musa. Waarafu, na wakajua waganga, anna dhalika, kuwa lile la Nabii Musa kutupa fimbo na kubadilika nyoka na kutafuna nyoka zote, laisa bitaqati insani wala qudratihi, si nguvu ya kibinadamu wala si matakwa ya kibinadamu wala si uwezo wa kibinadamu. Walifahamu kwa sababu waganga wao wamekaa muda mrefu katika uganga na wafahamu uganga na wameusomea uganga, na waliletwa mabingwa kabisa wa uganga pale walioko Misri ili wamshinde Nabii Musa. Walipoona mambo yalivyoenda, wakasema la, sisi tumefanya uganga muda mrefu, lakini hii ya Musa hii si uganga huu, wala hakuna nguvu za kibinadamu hapa. Wakasema wa innama hiya alquwwatu alilahiyya, hizi ni nguvu za kiungu, ni nguvu za Mungu hizi, hakuna nguvu ya binadamu hapa, kwa sababu nyoka zilikuwa si nyoka kawaida. Nguvu ambazo kwamba tasna'u alajaiba, zatengeza mambo kimaajabu kabisa. Waganga wakawa wazungumza namna hiyo, wakisema la, hapa sisi tumefanya uganga miaka mingi Misri hapa mjini, na sisi ni mabingwa uganga, lakini hii hali ilivyoenda hapa hakuna uganga, hapa ni nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakharru lillahi sajidina, waganga hawa wakapomoka na wakawa ni wenye kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakasema amanna bi rabbil alamina, sisi tumemwamini Mola wa viumbe wote, Rabbi Musa wa Harun, Mola wa Musa na Harun. Waganga wakasujudu pale pale, kharru sujada, wakapomoka na wakasujudu na wakapiga shahada na wakamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa sasa ni masala mengine yamemtokea Firaun mazito, kwa sababu Nabii Musa ameshashinda na wale ambao kwamba alikuwa ametegemea wamletee ushindi wamekubali wameshindwa. Na baada ya kukubali si tu labda wangekubali tumeshindwa, wakajipange tena waje tena wapambane na Musa alayhi salam, lakini baada ya kukubali kwamba wao wameshindwa, Pale pale kharru sujadan lillah, walipomoka na wakasujudu na wakasema amanna birabbil alamina, sisi tumemwamini Mola wa viumbe wote, Rabbi Musa wa Harun, Mola wa Musa na Harun. Je, baada ya waganga kusujudu na kukubali imani ya Mwenyezi Mungu, Firaun alichukua hatua gani juu ya hawa waganga? Insha Allah tutajua katika darsa ambayo kwamba yaja. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya tawwab tub alaina waghfir lana waliwalidina. Ya tawwab birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ahsantum wa jazakumullahu khaira.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.